Yo, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezana news ambazo zimeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kuendelea kuangaliwa na idadi kubwa ya watu, na hii bwana ni kutokana na kwamba wanaozungumziwa kwa asilimia kubwa sana na wanazidi kwenda viral ni moja kati ya maartist ambao wametoka kwenye kiwanda cha 255 na wamezidi kwenda viral kila siku kutokana na aina mziki ambao wanakuwa wanaufanya. So hii bwana ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuwashtusha idadi kubwa ya watu, na hii ni kutokana na kitu ambacho Zuchu msanii kutokea kwenye kiwanda cha 255 bwana ameweza kukifanya kipande cha Comoros, ambako of course kwa jana alikuwa na show huko, na ilikuwa ni moja kati ya show ambayo ni noma sana. Kumbuka kwamba almost zimezipita siku kama siku tatu hivi baada ya kuweza kufika Comoros, na mapokezi yake tuliweza kuona kwamba ni mapokezi ya hali ya juu sana. Lakini pia ukiachana na hivyo bwana ameweza kuonesha ukubwa wake ule wa kwamba mziki wake bwana unazidi kwenda viral na kufika kwa watu wengi sana, kwa sababu ameweza kufanikiwa kujaza kwa asilimia kubwa sana, na idadi kubwa ya watu imeweza kufika kutaka kuona Zuchu kitu ambacho anakuwa anakideliver kwa watu. Lakini bila ya kuachia hapo bwana, kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kuhappen kipande cha Comoros, ambapo of course haya ameweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba Zuchu bwana anazidi kukua kila siku, na katika engo ya music anazidi kuelevate kwa ukubwa sana, kwa sababu watu wameweza kuonesha uwezo wao wa kuweza kuimba nyimbo zake mbalimbali neno kwa neno, kitu ambacho kinakupa proof ya kuweza kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani muziki wake ambavyo unazidi kwenda viral na kukubalika sana. Mfano ngoma yake ya Zawadi watu wameweza kuimba na kuvibe kwa asilimia kubwa sana kwa kuitaja neno kwa neno. Lakini kuna hii historia ambayo ameweza kuiandika hapo Comoros, ambayo of course watu wengi wamekuwa excited nayo na kuweza kuona kwamba kweli Zuchu amezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na anazidi kukua, na hii ni kutokana na mentorship ambayo anakuwa anafanyiwa na Diamond Platnumz na kuweza kuhakikishiwa kwamba anatengenezewa mazingira mazuri sana haswa kwenye engo ya music, anazidi kufanya mziki vile ambavyo anakuwa anauweza, lakini pia katika engo ya international anazidi kulicapture soko kwa ukubwa zaidi na kujikuta kwamba anazidi kutengeneza maokoto mengi, lakini pia na fan base inazidi kukua, kwa sababu pindi ambapo anakuwa anapata shows kama hizi akiweza kupiga katika maeneo tofauti tofauti na akaweza kujaza, pia inazidi kumfanya pia anakuwa popular na kuweza kuanza kujulikana zaidi. So idadi kubwa ya watu inazidi kumfuatilia na kutaka kujua kwamba background yake ikoje, lakini pia kutaka kujua ni msanii kutoka wapi, ni mtu gani ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. So hivyo vyote vinakuwa vinamfanya pia vinaleta advantage kwa Zuchu na kuzidi kumfanya pia anazidi kuwa popular kwa asilimia kubwa sana, na kadri anavyozidi kuwa popular pia hata kwenye digital platforms anazidi kuokota maokoto mengi sana, ambako huko anakuwa anaokota pesa nyingi sana. Kwa mfano Audiomack, Deezer, Spotify, Amazon, YouTube, kokote anakuwa anapata pesa nyingi kwa sababu views pia wanazidi kuongezeka kwa kasi zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course naweza nikasema imempa energy kubwa sana Zuchu na kuweza kujikuta kwamba ameweza kuona kwamba ana kazi kubwa zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba na yeye analiattack soko la nje kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hii ni moja kati ya principle ambayo Diamond Platnumz aliweza kuidevelop kutokana na kwamba industry ya music hapa 255 iliweza kuonekana ni kama vile ameweza kuimaliza hivi, akitoa ngoma ina hit kweli kweli. That's why bwana, kuanzia kwenye ngoma kama ya Shuu hivi alipoitoa, lengo lake kubwa lilianza kutaka kuanza kuliattack soko la nje, na of course ngoma ya Shuu ilianza kutengeneza ramani, naweza nikasema, ya namna ya kuweza kupita ili kuweza kufika katika engo ya nje, baada ya kupiga na Chili na vitu kama hizo. Baada ya kuona kwamba Chili anamtoa bwana kumpeleka nje, akaona okay, bora awekeze nguvu tena huko huko kwa kuweza kupita naye tena, akaweza kupiga ngoma ya Komasava ambayo of course imeweza kwenda viral sana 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 sana, na yeye ndiye alikuwa msanii mkubwa, lakini tumeona mapokezi yake yalivyo makubwa duniani kote, na hii imeweza kuonekana dhahiri shahiri imeweza kupita katika njia zile zile ambazo Shuu iliweza kutengeneza na kwenda mbali zaidi, kwa sababu tumeona wasanii wakubwa waliweza kucheza kama Chris Brown, lakini pia marappers wakubwa waliweza kuonekana kivibe nayo kama French Montana, Swae Lee, lakini pia ukimwangalia pia hata baadhi timu za football club bwana zilikuwa zinacheza style ya Komasava kama ni salamu na vitu kama hizo. So vyote vinakuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo alivyokuwa mkubwa, lakini pia collab yake na Jason Derulo iliweza kufanya pia ngoma kuzidi kuwa active kila siku na watu kuweza kuikubali kwa asilimia kubwa sana. So hivi ni vitu ambavyo of course vimeongeza impact kubwa sana kwa Diamond Platnumz na kumfanya pia kuwa ni moja kati ya maartist ambao wanazidi kuelevate kila siku katika engo ya music na kuwa ni watu wakubwa sana. So zile strategy ni kama vile anazidi kumrithisha Zuchu na kumpitisha katika zile njia. That's why tunazidi kuona bwana anapata show za international kama vile alitoka kuperform katika French Embassy, akaanza kutoka hapo amekuja kuperform Comoros, na bado ana tour yake nyingine ambayo atarudi hapa Dar es Salaam na kuweza kupiga show yake moja kama tata kabisa. So hiyo inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo anazidi kuwa na moja kati ya watu ambao wanakuwa na engagement kubwa sana katika engo ya music na kuzidi kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu, na watu wengi wakipenda ile value ambayo anakuwa anai provide especially katika creativity yake kubwa ambayo yuko nayo kwenye engo ya music. Lakini pia bwana, hii inazidi kumfanya pia bwana anazidi kuwa ni moja kati ya maartist ambao wanazidi kwenda viral sana, na tutegemee chochote pia, kwa sababu aliahidi kwamba yuko na album ambayo anataka kuiachia, lakini na Diamond Platnumz naye yuko na album naye anataka kuiachia. So ukinzani ni mkubwa, tutake kujua kwamba ni nini ambacho kita happen kati ya wao, ni nani ambaye ataweza kuachia hiyo albums na watu tuweze kuenjoy mziki mzuri, kwa sababu ni kipindi ambacho watu wengi wanapenda kuvibe na kuweza kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa maartist wao ambao amekuwa akiwakubali sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii kitu bwana, of course imezidi kumfurahisha sana pia hata Diamond Platnumz na kuzidi kuona kwamba ukubwa ambao yuko na Zuchu unazidi kwenda viral kila siku na makubwa ambao anazidi kuyafanya anazidi kumfurahisha na yeye kuweza kuona kwamba kijana ambaye ameweza kumtengeneza anazidi kuwa ni paid off kwake, anazidi kumletea mikwanja mingi, lakini pia na yeye mwenyewe pia anazidi kukua zaidi kimziki na kuwa ni moja kati ya maartist ambao wanakuwa na demand kubwa sana, na ile value yake pia inazidi kuongezeka. Kama Diamond Platnumz bwana, price yake ukitaka kumpata kwenye show yoyote, basi inabidi uhakikishe unalipa kama milioni 250, 270 hivi, ambao of course ukilipa hiyo ndio unaweza kumpata Diamond Platnumz. Lakini hii yote inaonyesha kwamba ni ile value ambayo yuko nayo inazidi kukua kila siku na kuzidi kuongezeka. So kadri inavyozidi kuongezeka ndivyo ambapo anazidi kujiupdate na kuwa mkubwa zaidi, kutokana na kwamba ile value yake inazidi kupanda, lakini pia ubunifu na creativity katika kazi yake inazidi kuongezeka. So hivi ni vitu ambavyo of course Zuchu anakuwa anavipata kama ni free lunch kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wapo katika uhusiano wa kimapenzi na wote wanatakiana biashara zao zizidi kufanya vizuri na kwenda viral kila siku, kitu ambacho of course kinakuwa ni advantage kubwa sana kwa Zuchu na kumfanya pia ajione kwamba Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana kwake na kumwacha pia inakuwa ni swala gumu sana. That's why kumekuwa kuna rumors nyingi sana ambazo zinatokea katikati yao, lakini naona Zuchu bwana bado anakubali kuweza kuitwa king'ang'anizi kwa sababu anaona kwamba kuna advantage kubwa sana ambayo anaipata kutoka kwa Diamond Platnumz, ambayo hii inamfanya pia ajikute anapata faida kubwa sana kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia anapata faida kubwa sana kwenye swala la kuendelea kuokota maokoto mengi kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.